Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na kama unavyofahamu ni kwamba kuonyesha kama ishara ya heshima na jinsi gani unamkubali mtu fulani, basi moja kwa moja huwaga kuna vitu huwaga tunaviona vya hapa na pale. Kwa mfano, kama unafahamu vizuri ni kwamba moja kati ya wasanii wakubwa ambao wameacha alama, wazungu wanasema legacy, katika mziki wao kwa namna moja au nyingine, ni kwamba huwaga wanapewa kuna baadhi ya shule zinaitwa majina yao, pia vile vile kuna baadhi ya mitaa inaitwa majina yao, au sometimes ni kwamba unakuta hata msanii labda kwa mfano barabara inaitwa jina la mtu fulani kama kumuenzi au kumuonyesha heshima ya hali ya juu kwa movement ambazo amekuwa akizifanya. Na wengine waga wanaenda extra mile kiasi kwamba unakuta wanachongeshewa masanamu ambayo yanawekwa katika baadhi ya roundabout au sehemu fulani fulani za miji au hata makumbusho za maeneo fulani, ili mradi tu kuonyesha heshima kwa hao watu mashuhuri ambao wamefanya mambo makubwa au wameacha legacy kubwa sana katika shughuli zao ambazo walizokuwa wanazifanya. Hivi vitu tumeviona kwa watu kama vile wakina Cristiano Ronaldo, ni kwamba kule kwao kabisa kule Ureno amechongeshewa sanamu. Pia vile vile tumemwona Michael Jackson ana bonge moja la sanamu limewekwa katika maeneo mengi tu duniani kama vile kuonyesha heshima. Lakini pia vile vile kuna watu wengine kibao. Kwa mfano kama kuna mchezaji kikapu fulani hivyo kule Somalia, ni kwamba amefanya mambo makubwa kiasi kwamba shilingi ya kule Somalia bwana imewekwa picha yake. Lakini sasa ukiachana hayo yote bwana, tunaanza kuona kama vile tetesi fulani hivi au wanasema kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Basi moja kwa moja tunaanza kuona kabisa kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy anaanza kufanyiwa vitu kama hivyo. Ukiachana hilo, nataka nikuelezee kisa fulani hivi ambacho kilishawahi kutrend kama ulikuwa huna habari. Nataka nikupe hiki kisa ambacho kilishawahi kumtokea Diamond Platnumz kule Madale, ambapo ndipo sehemu ambapo alipojenga akamjengea mama yake kule Madale jijini Dar es Salaam, lakini kuna vitu vikaenda vice versa, mambo yakawa chembwele. Sasa nachotaka kueleza ni kwamba kama ulikuwa hujui ni kwamba bwana Diamond bwana kule Madale alitaka atengeneze njia ya kuelekea nyumbani katika mjengo wake kule Madale, lakini moja kati ya vitu ambavyo alipendekeza, alitaka aseme kwamba ile njia iitwe jina lake, yani mtaa au ile street iitwe Diamond Platnumz Street, lakini kutokana na wajumbe wa pale walikataa hilo swala, wakaamua wampe ule mtaa upewe jina la mwenyekiti wa kitongoji cha kule Madale, kitu ambacho kilimkera Diamond Platnumz. Na mpaka sasa hivi ukienda kule Madale bwana, njia ya kuelekea katika mjengo ambao ameujenga kule imebaki vile vile, lakini yeye mwenyewe alisema kwamba anataka atie lami, lakini uongozi wa serikali ya mtaa unatakiwa ukubaliane na hilo swala, ile njia iitwe jina lake. Lakini hicho kitu kikashindikana, na ni issue ambayo ikaleta mzozo na mambo yakaishia hapo. Na mpaka leo bwana, ile njia jamaa ameamua asiiweke lami, na ni njia ambayo ina madongo kuinama kweli kweli kule Madale. So ukiachana hilo basi ni kwamba sasa tukirudi kwa upande wa mtu mzima Harmonize Konde Boy, bwana, kuna vibao huko mitaani jijini Dar es Salaam. Ni kwamba kuna vibao vingi tu, yani kuna mitaa sasa hivi imeshaanza kuitwa Konde Gang Street na vimepigwa kabisa nembo ya Konde Music Worldwide. Bwana, ndo hivyo vitu ambavyo vimeanza kuonekana, lakini ni kitu cha kawaida kuona kwamba bajaji na magari kuandikwa majina ya wasanii, lakini mpaka mtaa unapewa jina la mtu, hiyo ni moja kati ya heshima na jinsi gani wanaonyesha appreciation, yani jinsi gani wanamkubali mtu huyo husika, kama the way hapa Harmonize ilivyotokea. Sasa kuna mtu hapa anaitwa Taita Konde Gang, yeye ameposti hicho kibao cha kimoja, moja kati ya vibao ambavyo au moja kati ya mitaa ambayo inaitwa Konde Gang Street huku Dar es Salaam, ambapo ameandika kabisa hapa kwamba caption ameposti kama unavyoona hapo katika picha, and then akaandika kwamba bwana, hatutaki ugomvi ila mtaa huu usipite. Ameandika hivyo kwamba kwa wale wapinzani wakipita huu mtaa basi mambo yanaweza yakawa meusi kwa upande wao. Kuna mtu hapa anaitwa John.
Dangote Kalisto ameandika kwamba bwana wazee wa kujifariji, alafu akacheka sana. Kuna mtu amesema bwana naona mnajifariji. Kuna mtu amesema bwana noma sana. Bwana kuna mtu hapa anaitwa Tris Alpha amesema kwamba sawa kaka. Kuna mtu hapa anaitwa D Love Z Town 01 amesema kwamba mtaa gani huo? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine bwana vipi tena hapo, mbona hatuelewi? Kuna vitu kama hivyo watu wamekuja kucomment, yani wakiwa wanamaanisha kwamba kuna watu hapa wameandika kwamba wanajifariji. Hii ni kuhusiana na ile issue ya kwamba Harmonize kutoswa katika swala zima la tunzo za Afrima ambazo ni tunzo ambazo zinatoka kila mwaka, na mwaka huu bwana wametoa nominations, lakini kwa namna moja au nyingine ni kwamba hakukuwa kabisa na nomination ya mtu mzima Harmonize hajawa nominated kabisa. So katika page pia Konde Gang huko ameandika kwamba bwana wangapi wanatamani kuishi mtaa huu. Ameandika hivyo kuhusiana na huo mtaa ambao unaitwa umepewa jina la Konde Gang Dar es Salaam. Comment zimekuwa ni nyingi kama kawaida. Comment zimekuwa ni nyingi sana. Watu wamekuja wameandika comment zao hapa. Kuna mtu hapa anaitwa Isaya Edison 161 ameandika kwamba bwana wa kwanza ni mimi. Kuna mtu amesema bwana wote tunahamia huko. Huyu hapa anaitwa Matalent Classic underscore. Kuna mtu mwingine amesema bwana tupo pamoja, ni Benjamin Pasco Marunde. Kuna jamaa anasema kwamba wauni tuko ndani yake tayari, wanaitwa Best E18 underscore. Kuna mtu mwingine anasema bwana huo mtaa sasa kama mlikuwa hamjui anaishi Mbosso, anaitwa Mnyama Kevin ameandika hivyo. So hayo ndo mambo ambayo yamehappen. Lakini ukiachana hilo swala ni kwamba tu nikukumbushe kwamba kuna kipindi fulani hivi kama uko karibu pia na channel yetu, ni kipindi fulani hivi bwana Mwijaku alidai kwamba kuna mchakato unafanyika Harmonize atengenezewe sanamu. Hii ni kuhusiana na issue nzima ya tour. Baada tu ya tour yake ya Marekani ni kwamba Mwijaku bwana alisema kwamba kuna mchakato wanafanya ili mradi tu kuonyesha heshima kwa Harmonize kwa jinsi ambavyo anatangaza lugha na nchi ya Tanzania, yani anatangaza lugha ya Kiswahili na nchi ya Tanzania. Basi moja kwa moja ni kwamba anafanya mchakato Harmonize atengenezewe sanamu katika moja kati ya roundabout maarufu tu jijini Dar es Salaam. So hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha tu jinsi gani watu wanamuhusudu na kumkubali Harmonize kiasi kwamba wameamua wampe hiyo issue. Lakini hii sio kitu cha kwanza, ni kwamba vitu kama hivi tumeshaviona tokea enzi za Magufuli akiwa hai. Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli ni kwamba alishawahi kuzungumzia pia, alishawahi kutoa heshima pia kwa Harmonize kusema kwamba kama itakuwa ni vizuri pia kwa Harmonize kwa vile ni mchapakazi, ni mtu ambaye anajitoa, anatoa misaada na ameonekana potential yake katika jamii, basi aende akagombee ubunge kule Tandahimba. Kama unakumbuka vizuri, nadhani utakuwa unaniunga mkono katika swala hili, na unakumbuka kabisa hiyo issue ilishawahi kutokea kwamba Magufuli alisuggest kwamba Harmonize akagombee ubunge Tandahimba. So ukiwa kama mdau, unazungumziaje hizi issue zote ambazo nimezizungumzia hapa? Unamzungumziaje Konde Gang kwa ujumla, Konde Boy? Weka maoni yako katika comment section, nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.